Kweli mwana wa Mungu, kuna vitu lazima tuvione.
Amen.
Now it's enough games. Are you getting this?
Amen.
Msomaji wangu kule media, haraka haraka soma Warumi 8:19, mstari mmoja tu. Sema Warumi 8:19. Nasemaje?
Warumi sura ya 8 mstari wa 19.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku. Naomba mnisikilize wana wa Mungu.
Amen.
Biblia inasema nabii atakuwa kichaa kwa watu wake.
Amen.
Nimewaambia Ezekieli aliambiwa kula mavi ya binadamu kwa ajili ya ujumbe niliokupa kama nabii.
Amen.
Akasema yes sir, akaenda kutengeneza. Mungu akasema nakuonea huruma, kula ya ng'ombe. Sio usile, kula ya ng'ombe sasa.
Amen.
Kwa unabii aliopewa.
Amen. Amen.
Isaya aliambiwa nenda kahubiri uchi. Ndo naenda hivyo, ndio. Mke anasema baba wapi tena? Anasema nimeambiwa niende hivi hivi.
Amen.
Mungu anasema mtubu. Mungu anasema mtubu. Msipotubu anasema anza kutubu wewe ukavae. Jamani, hii ndo asili ya nabii. Hivi vitu mnaona sasa hivi tu manabii tunacheza like mnaenda sehemu you just enjoy. Kwa sababu tumeona it's a luxury. Ukiwa nabii it's just like ha. Kiingia sehemu. Kuna muda lazima kila mtu aseme huyu jamaa huku juu zimeachia.
Amen.
Ndio tujue kweli Mungu anaongea naye. Kwa sababu sio kila Mungu anachokwambia watu atasema ni kweli. Kuna vile anasema pumbavu wewe. Ndio maana ya nabii.
Amen.
Ndio maana ingekuwa manabii tuko hivyo 24/7. Tuko kwenye hii nature. Tunaacha utoto. Kuna vingine tuna vitu utoto. I know it. Kuna utoto. Ndio maana manabii muda mwingine hatuheshimiki. Do you know who is a prophet?
Amen. Amen.
Nabii inabidi kuna point nikisimama nikitoa kauli hapa. Yaani hiyo, yani you are finished.
Amen.
Nikiongea. Sio hii tunacheka cheka hapa tunapiga story.
Amen.
No. Sasa haiwi hivyo kwa sababu tumewazoesha watu kwamba hii ni lifestyle, ni luxury. Tukirudi kwenye zama za kuingia pangoni, zama za kukaa sehemu fulani unachimba, unaongea na Mungu, ukija una kauli zako nne ukizisema lazima wakusikia hadi kule Mbagala. Kwamba kuna mtu kaongea, na siku naweza tukapanda hapa tusema watekaji, hawa watekaji mnaongea.
Amen.
Wiki hili wanaanza kufa mmoja mmoja. That's all.
Amen. Amen.
Sasa kuna faida gani kuwa na manabii 44 kwenye nchi? Afu wote wanashauri kama wanasiasa. Tunashauri msiteke watu. Kwa nini tusiamue? Kwa nini tusisimame? Tukasimama hapa mbele. Ili jambo limetokea sasa hivi next. Na ndo tunaenda huko mbele. Ndio nakwambia tunaingia season. I wish you understood it.
Amen.
Tunasema wiki hili kuanzia wale walioshika huyo mtu aliotekwa huyo. Wanaomwaga damu ya anaanza kufa mmoja mmoja.
Amen. Amen.
Waje watutafute kwamba tunatafuta kuna mtu tulisikia amesema wanakufa huku.
Amen. Amen.
Ndio Tanzania iseme tunamshukuru Mungu kuna manabii.
Amen.
Inakuja. Ndio anakuambia na kuingiza msimu.
Amen.
Nataka tuingie kwenye msimu. Tuingie kwenye serious business.
Amen.
Mwana wa Mungu kweli kweli.
Amen.
No games.
Amina.
Hamna hii michezo hii midogo midogo tunacheza cheza. No, no time for that.
Amina.
Kwa mwambie jirani yako kaza mkanda. We mean business, tunamaanisha kazi.
Mkanda.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Hiki ndicho kinachoanza kutokea. Biblia inasema wana
Warumi sura ya 8 mstari wa 19.
inasemaje?
Biblia inasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia
Viumbe vyote pia vinatazamia
kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. We ni mwana wa Mungu.
Amen.
Shida hujafunuliwa bado.
Amina.
Nataka tuingie msimu ufunuliwe, udhihirike.
Amina.
Kuna namna ya maisha unatakiwa uishi.
Amen.
Kuna namna ya mtembeo unatakiwa uwe nayo.
Amen.
Uwe unadhihirika.
Amen.
Kama mnanielewa?
Amen.
Sema tunaingia msimu wa udhihirisho.
Naingia msimu wa dhilika.
Tutakuwa tunaenda, ni very secret, huwezi kujua saa ngapi tunaendaga. Tutakuwa tunaenda hapo, nafanya kinachotakiwa kifanye. Tunamsikiliza Mungu anachosema hapo kwa umakini, tuna take note, tunajua next move tunapiga wapi.
Amen.
Sasa hivi ni kupiga tu. We are not playing around.
Amen.
Rudi tunakiwasilisha hapa. Usipange kukosa. Sababu sasa hivi muda wowote bomu linalipuka. Nikisema bomu ni kwa sababu Tanzania inapoelekea kuna mtu lazima prophet mmoja alipue bomu. Sio wote tukae kimya. Sasa mimi nataka katika ambao Mungu ameshawasemesha wamejua inatakiwa waingie kwenye seriousness, na mimi nipo. Sawa? Kwa lazima mmoja alipue bomu. Lazima asimame aseme asema Bwana wa majeshi tarehe 23 mwezi wa 11 anaondoka mtu fulani. Just like that. Kama hataki kuondoka ana wiki mbili aje anitafute. Usipokuja unaondoka. Ndio hiyo. Sasa ili uweze kufanya hivyo lazima uingie kwenye msimu. Na hiyo tutafanya hadi kwa maadui zako. Oh, unaona hapa hata mnielewe.
Amen.
Tutafanya hadi kwa maadui zako. Anayekusumbua sumbua yule.